Kusifiwa, wa kuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu. Wa kusifiwa, wa kuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu. Wa kusifiwa, wa kuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu. Wa kusifiwa, wa kuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu. Wa kusifiwa, wa kuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu. Wa kusifiwa, wa kuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu. Oh, wa kusifiwa, wa kuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu. Wa kusifiwa, wa kuabudiwa
Ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Ah, wa kusifiwa, wa kuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu. Wa kusifiwa, wa kuabudiwa ni wewe tu,
Mungu wa miungu.
Ah, wa kusifiwa, wa kuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Wa kusifiwa,
Wa kuabudiwa
ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Oh, wa kusifiwa, wa kuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Wa kusifiwa, Wa kuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Inua mikono. Ah, Yesu, Bwana wa kusifiwa, wa kuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu. Wa kusifiwa, wa kuabudiwa
Ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Piga makofi nisikie kwa Yesu. Ambie mwenzako achana weather, Yesu ni Bwana. Mungu yu mwema, ametenda mema, roho yangu mtukuze Bwana.
Mungu ni mwema,
Ametenda mema,
roho yangu mtukuze Bwana.
Ah, Mungu yu mwema, ametenda mema, roho yangu mtukuze Bwana.
Mungu ni mwema,
Ametenda mema,
roho yangu mtukuze Bwana.
Oh, Mungu yu mwema, amenisamehe, roho yangu mtukuze Bwana.
Mungu yu mwema,
Ah, ametenda mema,
roho yangu mtukuze Bwana.
Ah, Mungu yu mwema, ameniokoa, roho yangu mtukuze Bwana.
Mungu yu mwema,
Ametenda mema,
roho yangu imtukuze Bwana.
Oh, Mungu yu mwema, amenibariki, roho yangu mtukuze Bwana.
Mungu yu mwema,
Ametenda mema, Rikalabose.
roho yangu mtukuze Bwana.
Piga nione. The Lord is good, He has done me well. Oh, my soul praises His holy name.
The Lord is good, He has done me well. All my soul praise Him well.
Back up. The Lord is good, He has done me well. Oh, my soul praises His holy name.
The Lord is good, He has done me well. All my soul praise Him.
Sho, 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 sho. Hey, hallelujah. Jesus Christ is Lord. Somebody say amen. Say, my Father, my Father, help me tonight. Deliver me tonight. Set me free tonight. In the name of Jesus. Put your hand together and celebrate King of Glory. Hallelujah. I want to speak about closing satanic file. Tonight, we want to close every file of the devil. Bwana Yesu asifiwe.
Nasema kila faili ambayo shetani alifungua kwa maisha yako, allow me tukaifunge today. Hello. Tufunge faili yote ya kimashetani katika maisha yako. Kila faili iliyofunguliwa kwa maisha yako, nasema ikafungwe tonight in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Kila faili iliyofunguliwa kwa maisha yako, hiyo faili ikafungwe nao katika jina la Yesu Kristo. Maana wewe faili yako ni ya Mungu. Aliyekufungulia faili ya kishetani, hiyo faili inua mkono wako, sema Bwana Yesu, kila faili iliyofunguliwa ya kishetani kwa maisha yangu, sema Yesu, funga. It's like people I understand the meaning nikisema closing satanic file. Unajua file ikifunguliwa, ile agenda iko huko ndani, zile minutes ziko huko ndani, planning ambazo ziko huko ndani ndio zinafanya kazi kwa maisha yako. Ukisikia akisema file imefungwa, inamaanisha hiyo kesi imeisha. Lakini ukisikia file imefunguliwa, kesi imeanza. Mpaka kipindi wakati file itakapofungwa ndipo kesi itakuwa imeisha. Lakini kama file bado haijafungwa, ina maana shetani bado anafanya kazi kwako. Maana file iko open. And listen to me, some of you and many of you, all of you, kuna file moja ama nyingine kwako iko open. Shetani bado anaifanyia kazi. Na ndio nimesema leo kila file yote ya kishetani ikafungwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Say, my Father, my Father, close all satanic file in the name of Jesus Christ. All satanic file, my Father, my Father, close it now. Sema Yesu, funga. Mungu alikupea sauti na akakupatia mdomo ili ukaweze kuomba. Kile unafanya nao kinatendeka katika anga yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaribishe mtu mwambie kaa kwa ibada ya roho na uache udini ubarikiwe. Jeremiah chapter number 22. Jeremiah chapter number 22. Jeremiah chapter number 22. Naomba mtu akasirike, uangalie faili yako vile shetani alifungua, vile mambo yako yanakupeleka. Halafu tuanze kuifunga funga katika jina la Yesu. Jeremiah 22 kuanzia mstari wa 22. Jeremiah 22 kuanzia hapo mstari wa 22 inasema, upepo utawalisha wachungaji wako wote na wapenzi wako watakwenda kufungwa. Hakika wakati huo utatahayarika na kufadhaika kwa sababu ya uovu wako wote. Upepo utawalisha wachungaji wako wote na wapenzi wako watakwenda kufungwa. Hakika wakati huo utatahayarika na kufadhaika kwa sababu ya uovu wako wote. Wewe ukaaye Lebanoni, ufanyaye kioto chako katika mieresi, utakuwa na hali ya kuhurumiwa sana upatapo utungu kama wa mwanamke azaaye. Hukumu kwa Konia. Kama niishivyo mimi, asema Bwana, hata Konia mwana wa Yehoyakimu mfalme wa Yuda angekuwa pete yenye muhuri katika mkono wangu wa kuume, ningekung'oa wewe hapo. Nami nitakutia katika mikono ya watu wale wakutafutao roho yako, na katika mikono yao unaowaogopa, naam katika mikono ya Nebukadreza mfalme wa Babeli, na katika mikono ya Wakalidayo. Nami Nitakutupa nje wewe na mama yako aliyekuzaa, mwende nchi nyingine ambayo hamukuzaliwa huko, nanyi mtakufa huko. Lakini nchi ile ambayo wanatamani kuirudia hawatairudia kamwe. Sema Bwana Yesu, unisaidie Bwana, kila faili iliyofunguliwa ya mauti na iliyofunguliwa ya kutuharibia mbali ikaweze kuangamia today na ikafungwe katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hapa kuna Patuikoni anaambiwa ya kwamba wewe na mama yako tutakutupa nje na mama yako aliyekuzaa mwende nchi ya mbali, nchi ambayo hamkusaliwa huko, na faili ikafunguliwa kwamba mtakufia huko, hamutakuwa hai tena, ambapo mutatamani kurudi, lakini hakutakuwa na nafasi na uwezo ya kurudi, kwa maana nimeamua kufanya kazi na nimefungua faili ya mateso na nimefungua faili ya vifo ya nyinyi kukufia mbali na familia yenu yote, mutakuwa munaangamia huko mbali. Kuna watu katika familia wote wanakufianga mbali. Unaona hii mwaka fulani aliletwa nyumbani akazikwa. Unapata mwaka mwingine tena fulani pia na yeye ameletwa nyumbani amezikwa. Analeta akiwa maiti. Na fulani pia aletwa akiwa maiti. Munakuwa na historia fulani pia akaletwa akiwa na maiti. Hiyo roho kwa jina lake Bwana inaonyesha kwamba shetani alifungua faili ya watu waondoke kwao na waende wateseke mahali pengine ambayo sio kwao, waende wakaumie huko kwao, kwa maana kuna faili ilifunguliwa kwao. Watu wakaandikwa majina kwenye faili ya shetani ya kwamba mtatoka katika hii jamii na mtakuwa mnarudi mkiwa maiti. Hiyo faili ilikosa mtu wa kuifunga, nikakosa mtu wa kuichoma. Uniruhusu katika jina la Yesu Kristo nisimame kwenye anga ya maisha yako, hiyo faili nikaweza kuifunga katika jina la Yesu, ya kwamba utateseka pamoja na mama yako. Huyo anaambia utateseka pamoja na mama yako, mutakufia huko, majina yenu yasaulike, mambo yenyu yasaulike ukiwa mbali. Inua mkono useme, Bwana Yesu, mimi ninakataa kutoka leo, sitaangamia mbali, bali nitabarikiwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kila faili ambayo walifungua uteseke mbali na watu wako, Bwana akaifunga today. Hiyo faili nasema nimekuja ifungwe. Sema Yesu funga. Hujasema kwa sauti. Sema Bwana Yesu, hiyo faili funga. Na yeyote aliyekufungulia faili hiyo achomeke pamoja nayo katika jina la Yesu Kristo. Achomeke pamoja na hiyo faili. Halo! Eti utaenda uangamie mbali, utaenda uteseke mbali. Tena maandiko yanasema wewe na mama yako. Oh, yani inamaanisha ameshika familia yote mzima. Mtu yeyote ambaye alikamata familia yenu, eti mnatesekea mbali, mnaumia mkiwa mbali. In the name of Jesus Christ. Hii Nairobi, yeyote ambaye alituma roho mbaya kwa anga ya Nairobi, kwa jina yako na baba yako, kwa jina yako na mama yako, eti mtaumia pamoja, mutateseka pamoja. Inua mkono tufunge hiyo fire in the mighty name of Jesus. Hiyo fire tunaifunga. Faili ya mateso kwa mama tunafunga. Faili ya mateso kwa baba tunafunga. Faili kwa maisha yako tunafunga. Sema Bwana Yesu, hiyo faili tunafunga.
Eti utateseka na mke wako Nairobi, utateseka na bwana yako Nairobi. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, hiyo faili ya Yesu choma. Kuna watu wengine hawafai kuishi, wanafaa wakufe ndio waendelee. Kuna watu wengine wanafaa waondoke ndio barikiwe. Halo, unasikia ambia enda, lakini mtakufia huko. Inafaa tuende turudishe baraka mahali tulitoka. Mnanisikia kweli? Inafaa vile tuliondoka turudishe baraka mahali tulitoka, lakini si kurudisha kifo mahali tulitoka. Hiyo faili kwa jina la Yesu ikafungwe leo in the name of Jesus. Hello, hiyo faili tufunge. Nilikuja kutafuta, badala yake ninarudi na sanduku ya maiti kwa gari, inarudisha where I came from. Hapana, kama nilikuja nikiwa poor, nafaa nirudishe utajiri nyumbani mahali nimetoka. Kuna mtu ananielewa kweli? Ulikuja kama una kazi, rudi nyumbani ukiwa na kazi. Are you hearing me now? Ulikuja una chochote, rudi ukiwa na vitu. In the name of Jesus Christ. Hiyo roho inayekuandama, aliyekufungulia fire, sema fire. Ulikuja, hakuna mtu mwenye alikuja kukula raha. Let me tell you, hakuna mtu alikuja kukula raha in the city. Ni maroho zilikuandama sikumaliza urudi ukiwa empty. Kila mtu akikuja, alikuja mijini ajitafutie maisha, lakini roho fulani ikakuandama ikakufungulia raha. Sio wewe, ni pepo iko ndani yako iliingia ndiye kumalize urudi ukiwa empty, ama kumalizie ukufie huko urudi ukiwa maiti, mpaka unachangiwa na umekufa na uoni. Listen to me. There's no way. Kuna people wanataka kunisikia today very carefully. There's no way my mother vile alisuffer na mimi pia nisuffer na yeye tukiwa hai. There's no way baba yangu vile aliteseka, hata mimi pia nateseka, mpaka tunateseka na yeye pamoja saa hii na tumekuwa watu wazima. Hiyo file nani alifungua? Hiyo file nani alikufungulia? Hiyo file nani alifungua kwenyu? Vile nililelewa kwa uji, inafaa mimi pia nilelewe watoto na pizza. People are hearing me. Pande hii ndio tuko pamoja. Unanielewa sasa? Vile nilienda shuleni bila viatu, inafaa na mimi wale wangu waende shuleni na viatu. Hiyo faili ya kuhangaika tunaifunga by fire by power. Vile uliendanga shule haujui kama utakula, Mungu wako ukienda shuleni waenda wamebeba lunch. Hallelujah. Sema, inua mikono, sema Bwana Yesu aliyefungua faili ya mateso, faili ya mahangaiko, Bwana choma hiyo faili. Unasikia, sio kama umesoma hiyo mstari ikasema mtakufia huko na mama yako. Utakufia huko na mama yako. Utakufia huko na mama yako. Na mimi nimekuja kuprophesy kwa maisha yako. Are you hearing me now? Can I prophesy to somebody? In the name of Jesus. Ile faili hautaumia vile walitaka. Hautateseka vile wanafikiria. Hautalia vile wanaomba. Nina prophesy kwa anga yako. Utainuliwa wapende wasipende. Utabarikiwa wapende wasipende. Mungu akufungulie baraka. Sema haleluya. Utakufia huko. Nyinyi wale mnangojea watu wakufie Nairobi, wakufie sijui America, sijui wakufie UK, sijui wakufie sijui where, badala yake wanarudi na baraka na nyinyi ndio mnakufa. Tunafunga file.
Wengine mlitufungulia faili za vimila. Tukikuja Mungu atutumie kimila na tusiia, hatufanyi kazi ya Mungu. Hiyo file Mungu akufungue wewe, wacha kuniangalia. Mungu akufungue hiyo file ya vimila. Holy Ghost fire. Ndio maana ukiniangalia unaangalia na roho ya udini. Roho imekataa kuingia. File ilifunguliwa. File ilifunguliwa. Sijui kama unajua mambo ya kesi, enda kotini. Faili yako kama haijafungwa hiyo kesi hizi bado iko. Hata lawyer wako atakwambia kesi yako bado church hajafunga faili. Inamaanisha kesi inaendelea. Inamaanisha some of you file ilifunguliwa, bado tu kesi yako inaendelea na shetani. Anakatwa akikushtaki usiku na mchana. Usiku na mchana. Anakuambia huyu faili yake ni hii. Anafanya kazi miezi 2 ya 3 kazi inaisha. Hiyo ndio faili. Huyu hawezi maliza kazi mwaka mmoja kama anafanya. Hiyo file lazima ikuwe active. Hiyo ni shetani. Na huyu naye afanyange tu kazi na asifurahie mapato yake. Pesa tu akipata iende kwa shida, kwa tabu. Shetani alifungua file. Na ndio ukipata tu pesa kidogo tu unatoka kanisani. Yaani file ilifunguliwa, si kupenda kwako. Wakati unaona wakikuchokosa kazi ndio unakimbia kanisani. Bwana unikumbuke hii kazi isiishe. Ulifunguliwa faili ya kwamba usiwahi tulia kanisani, usiwahi tulia kwa uwepo wa Mungu. Faili ilifunguka ndio tuteseke. Sijui nani alikufungulia faili ya mateso, faili ya kuumia na faili ya kuteseka. Katika jina la Yesu aliye hai, nimekuja kusema na wewe, faili ya magonjwa Bwana aifunge. Faili ya vifo Bwana akaifunge. Mimi nataka leo nikufungulie faili ya maendeleo, faili ya baraka. Waliokutakia mabaya waone ukiendelea. Hallelujah. Wale anangojea ndoa yako waone ikivunjika, waone mkipendana. Hallelujah, hallelujah. Sema amen. Inua mkono, sema my father, my father. Faili yote ya magonjwa ikachomeke today. Faili yote ya shida ikachomeke today. Hallelujah. File. Bwana Yesu asifiwe. Are we ready to close this file? Nani ashawahi kuwa, unajua unaweza kuwa naongea na watu hawajajua mambo ya kesi. Nani ashawahi kuwa na kesi? Ndio uelewe yenye nasema, hey, very good. Oh, unajua hii mambo. So ukisikia kesi itafungwa, ina maana bado mambo ina mpaka vile tutafunga kesi ya laana ya shetani anatumia kukushitaki. Tukifunga hiyo faili ya laana kwako, ndipo faili ya baraka ifunguke. Kwa maana shetani akitaka kutumia laana kushitaki, anapata faili ilifungwa. Amen. Sema Bwana Yesu, faili ya laana ikafungwe. First Peter chapter 5 and verse number 8. Nafikiri nataka niwe na msomaji. Nataka pia kufundisha kiasi. Nitakuwa nahubiri nikifundisha. Na ndio kila mtu anipata. I think msomaji akuwe na microphone na akuwe na Kiswahili Bible. Ndio kila mtu anipate vizuri today. Hallelujah. Hala niko na Swahili Bible? Oh, pewe microphone. First Peter chapter 5 and verse number 8. Nataka nikuonyeshe vitu ambapo shetani huwa anatumia pia kukushtaki na kumake sure amefunga mambo yako. First Peter chapter 5 verse 8.
First Peter 5 Verses 8.
Verse 8.
Biblia inasema hivi: mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa msitaki wenu Ibilisi kama si simba angurumaye, zunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpigeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimia Timizwa kwa ndugu zenyu walioko duniani.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Una Bible inasema ukuwe thabiti katika imani. Kwa maana ukiwa na kesi kotini na ukose nguvu ya fedha na ukose nguvu ya kupigana, uweze kuhire lawyer akusaidie kupigana hiyo kesi, hata kama hiyo kesi hauna makosa, mwenye ako na nguvu atakushinda kesi. Unapata amekulemea kesi na wewe haukuwa na makosa. Ni kwa sababu yeye alitumia nguvu, lakini haukuwa na nguvu. We mwenyewe unaenda kwa koti ati unajitetea. Ile language inatumia kotini, hiyo language wewe haujui. Baada ya kusema no, unasema yes, unasikia wafungwa miaka 20. Sababu hauku understand hiyo language ya law. Haukuiba. Wakati wana twist hiyo language ya sheria, unasema niliiba kwa sababu hukuelewa. Maana hauna nguvu. Maana ungelikuwa na nguvu, ungelipa lawyer na angesimama angekupigania. Ndio maana Bible inasema wenye nguvu watashinda. Haikusema wenye wameokoka wala hawajaokoka. Bible inasema mwenye nguvu atashinda. Ndio Bible inasema kwamba tuwe thabiti katika imani na tujitoe kufanya kazi ya Mungu na kukaa kwenye uwepo wa Mungu na kutegemea nguvu za Mungu, kwa sababu tunaye mshitaki wetu ananguruma kama simba ili apate mwenye atakayemtafuna. Na inasema yeye anafanya kazi usiku na mchana. Ukilala amefungua faili. Ukiamka asubuhi already amejaa na mashtaka. Amefunga njia zako, ameharibu mambo yako. Unazunguka unarudi hakuna chochote. Faili ifunguka. Kwa maana ananguruma kama simba. Na kama ananguruma kama simba, inahitaji pia wale wameokoka, wale wana imani na wao pia wangurume kama simba, ili wasime simba hii ya kishetani. Hakuna vile shetani atanguruma kama simba na wewe unanguruma kama ndovu umshinde. Shetani ananguruma kama simba na wewe unanguruma kama paka. Miau, utashindwa. Uliza mtu, wewe ni paka ama ni simba? Ama wewe ndio miau? Utaweza hata kushinda. Jina Bwana libarikiwe. Atakushinda. Shetani kama ananguruma kama simba, anahitaji simba ingine yenye iko na anointing. Simba ambaye ina nguvu, ikinguruma anashindwa. Mpe Yesu makofi mazuri. Amen. Mpe Yesu makofi mazuri. Useme Bwana, nipe sauti ya kunguruma. Nipe sauti ya simba, sauti ya upako, sauti ya roho, ili nikinguruma mshitaki wangu ashindwe. Unajua tunakuanga kotini, tunakuanga na kesi kotini, si ndio? Julius kuja. Kuja simama hapa. Wewe simama hapa. Chuti kuja. Wewe simama hapa. Mshaenda kotini. Sasa huyu, wewe simama angalie huko. Wewe simama hapa. Naonyesha vile kotini kuna kuanga. Sasa wewe una face huyu na huyu ana face huyu. Alafu kuna kuanga na watu kama wawili hapa. Ala nikuje. Wawili hapo, secretary. Huyu ananiangalia vibaya, hawezi kuja. Tiko nikuja hapo hapo. Sasa wewe unakuanga hapo. Wewe kiti, wewe unapewa kiti. Kuja na kiti, kuja na viti mbili huko. Kaa, wewe unakaa hapo. Haya, wewe kuja. Wewe kaa hapa. Onyesha vile koti kuna kuanga. Nikisema ni kufunga file, uelewe file gani nataka kusema. Wewe kaa hapa. Wewe kuja na vitabu, sasa wewe unakuja na file. Wewe kaa hapa.
Wewe sasa anasoma mashtaka. I want to show you, ndio nikionyesha tukifunga file ukuwe serious inamaanisha. Sasa huyu ni karani wa koti. Eh? Prosecutor nani wanasoma? Alafu huyu ni karani wa koti, si ndio? Huyu ni karani wa koti, huyu ashakuwa kotini anajua. Na huyu ni prosecutor. Sasa huyu alikosea nani? Huyu jamaa. Isn't it? Na huyu sasa vile alikosewa amekuja kushtaki. Si ndio? Na vile amekuja kushtaki hana nguvu ya lawyer, amejileta mwenyewe msima msima. Na huyu sasa vile naye ako na nguvu, kuja, amekuja na lawyer wake. Kuja wewe. Ngoko umefika mbio bwana. Kuja hapa. Ako na lawyer. Kuja lawyer, lawyer anakuanga na ujasiri. Unatembeaje na wasiwasi? Ama unataka kuuma mteja ngumi? Simama hapa. Sasa wewe ni lawyer wa huyu. Umeelewa sasa? Haya. Sasa mimi ni magistrate. Ama si hivyo? Sasa kesi imefunguliwa. Ndio maana mko hapa. Huyu ni karani wa koti, huyu ni prosecutor. Sasa anasoma makosa. Si ndio? Hapa nani alikosa? Ni huyu ama ni huyu? Huyu ndiye alikosewa. Si ndio? Huyu ndiye alikosewa. Sasa prosecutor, simama usome makosa ya huyu, alimkosea nini?
Mnamo tarehe 22 hii mwezi.
Ehe. Leta microphone bwana. Mnataka muone mambo hapo. Ngoja walete microphone. Kuna watu wanakuwatch online, unajua wanataka kuona kesi zao zikifungua. Haya, soma mashtaka. Judith.
Mnamo tarehe 22 mwezi wa 10, Judith Aseyo anashtakiwa kwamba alimnyang'anya Julius Simiyu simu yake ya aina ya Tecno. Unakubali ama unakataa?
So ndio nazo unaona sasa vile file iko na mashida. Sasa yeye amekubali na makosa sio yake ya huyu. Umeona picha sasa? Hivyo ndio shetani amekufungulia file, anatumia kushtaki, unaitika vitu ambayo sio yako, anakutesa maisha ambayo sio yako, unaishi maisha ambayo sio yako, unakaa kwa nyumba ambayo sio yako, unakaa kwa afya ambayo sio yako, kwa maana alikufungua file. Maisha ya mganga anafaa aishi, unasema ni yangu. Sasa huyu naye wakati anasoma mashtaka, akiambiwa, karani wa koti akimwambia utajitetea ukiwa utasema nini? Sasa huyu naye hawezi ongea, huyu ndiye anasema, "Eish, lawyer ndiye anaongea." Haya, ulize wewe. Utajitetea ukiwa wapi? Utasikia lawyer wake ndiye ataongea, huyu hataongea.
Judy, utajitetea ukiwa pande gani?
Sasa huyu ndiye anasema mimi ndio naongea, si yeye. Mimi client wangu.
Client wangu anajitetea kama niko hapa.
Umesikia? Na huyu naye anajibu vitu zenye hakuna, maana hana nguvu. Hana lawyer. Sasa nguvu hana. Sasa hawa watamlemea. Tumeona alikubali mapema. Na hivyo ndivyo shetani anatumia kutesa maisha yako na kufungua faili. Anakuambia, hii Nairobi ulisema hutafaulu, unasema eh. Unaitika. Hii Nairobi ulisema tutakaa kwa nyumba 2000 miaka yako yote. Nikitoka hapa mimi ni kwenda home. Sio kama mnapata hii picture. Huyu amesema huko, so huyu anaangalia pande hii. Sasa huyu anakuja mwishowe anashinda huyu kesi. Na ni kweli aliipa simu. Lakini kwa sababu hana nguvu, amekuja na lawyer. Sasa kesi anamshinda, alafu magistrate anaamua hii kesi haina ushahidi ya kutosha, imekwisha. Faili imevu. Na nani ameumia? Huyu ameenda bila simu kwa maana hana nguvu. So ile mshitaki wako anatumia kukushitaki, amepata legal ground ya kukutesa na mashitaki ili ukose kuishi maisha yako. Holy Ghost!
Shetani ile sababu anatumia tu kidogo ili kukushtaki na kuharibu maisha yako. Bwana Yesu anasema tukue na roho kama simba. Vile shetani ananguruma kama simba, na wewe pia nguruma kama simba, ili simba zikutane. Haleluya! Ili simba zikutane. Akinguruma unanguruma, ili ukamshinde na ukamzide. Hii kupewa sauti kama ya paka, rishwa. Haki niliona mtu mwingine, sitaki kuwadanganya, wacha niwaambie tu ukweli. Nilipata mtu mwingine mnono namna hii, lakini kale kasauti alitoa, nikasema Jesus Christ, Mungu nipe sauti nyingine. Yaani nikakumbuka unaweza pewa mwili na unyimwe sauti. Sijui kama ushakutana kwa watu kama hao. Mwili ako nayo, lakini nisikia kwa na habari yako, unaenda wapi? Ah! Nikaangalia, nilikuwa nafikiri kuna mtoto nyuma yake anaongea. Nikaangalia sema mpaka ikabidi niende nimsalamie. Habari ndugu. Mzuri. Nikajua kumbe ni wewe. Na unasikia shetani ananguruma kama simba. Which means anataka pia mtu akunguruma. Imagine kama ananguruma, alafu unaenda kwako anambia, Bwana, hii kichwa inaniuma tu, naomba tu hii kichwa niachilie. Itaenda. Hizi shida zimekula baba yangu, zikakula mama yangu, hata mimi tu ni maisha ya kwetu, mtu waachilie tu, sitaenda. Unasikia the devil ana roar like a lion. Alafu wewe pia inahitaji ufanye nini? Ungurume. Sema Bwana, nipe sauti ya kunguruma. Nipe sauti na nguvu na uwezo na mwili wa kunguruma. In the name of Jesus. Masauti kama za paka Yesu toa. Masauti kama elephant Yesu toa. Unapewa mwili kama elephant alafu unanguruma kama paka. Sijui kama mshawahi kugundua si kitu. Hizi magari kubwa kubwa hainanga sauti sana. Lakini kagari kadogo unasikia bo kana sauti. Lakini hizi kubwa zingine hazinanga sauti, haiendi mbali. Hata ukitaka kujua gari ya bei, piga honi, utajua bei. Vile italia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio chukua watu wanono na wenye wamekonda na wenye wana afya kiasi, peleka kwa kiwanja ya maombi ya only 1 hour. Wacha mambo mengi, just marathon 1 hour. Uone nani atapumua. Nani atapumua? Kuna wengine watafendi hapa, mafuta itachamuka kwa mwili, ashindwe kuendelea. Paulo anasema nakasa mwendo ndio nisije nikalemewa. So Mungu akusaidie ukase mwendo, usoeshe mwili yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kila faili ambayo imefunguliwa katika maisha yako, Yesu irishwa. Nataka nikuonyeshe mambo kama 6 ambayo shetani anaweza tumia kukushtaki. 6 things the devil wants for your life, ili akaweze kutumia ndio ile file yake ikuwe very active kwake. Number one, the devil anatumia doubt. Anataka wewe uweze kudoubt Mungu. John chapter 20 and verse number 27. Niseme msomaji wangu anakaa tayari. Number 1, anatumia doubt. Doubt, I think ni ile kuwa na mashaka. Unajua ni ile kutoamini. Something like that. Kutoamini. Wakati wanafunzi walishout wakisema Yesu amefufuka kutoka wafu, Tomaso hakuamini, aliwa doubt. Israeli akasema inawezekanaje maiti afufuke? John 20:27.
Biblia inasema, kisha akamwambia Tomaso, Leta hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uotie ubavuni mwangu, wala usiwe asiye amini, bali aaminiye.
Sasa unaona shetani anatumia doubt mpaka anaambiwa Tomaso, leta kidole uguze alama yangu ndio ujue ni mimi nimefufuka. Mpaka aguze alama ndio aweze kuamini. Yesu akasema, heri wale ambao hawajaniona lakini wameamini. Yaani anasema, Yesu anasema blessed are those ambao wameamini and yet they have not seen me. They are blessed. Sasa huyu ana mashaka. When the devil tempts you to doubt God, don't let your circumstances determine your God, but let God determine your circumstances. God is bigger than your problem. God is bigger than your doubt. Better believe in God. Don't look shida yako ni kubwa sana. Angalia Mungu ni mkubwa kuliko shida yako. Usiangalie machozi uliyo nayo mengi, angalia Mungu ni mkubwa kuliko haya machozi. Hallelujah. Hii shida ambayo unaona ni mkubwa sana, Mungu ni mkubwa kuliko hiyo shida. Better angalia Mungu ambaye ni mkubwa kuliko hiyo shida, kuliko kuangalia shida. The more unakuwa focus kwa mashida, zinakuwa too much. But fix your eyes on Jesus, focus on God, na hiyo shida Mungu atazitatua. Mpe Yesu makofi ya kilo, sema amina. So devil anatumia nini? Doubt. Ndiye atumie kukushtaki faili yako. Watu wengi leo wanaangalia shida zao badala ya kuangalia Mungu, ndio maana shida zimekuwa nyingi. Na ukiangalia shida sana zina prolong. Lakini ukimwangalia Mungu, Mungu anajua kutatua shida. Muone Mungu ni mkubwa kuliko shida yako. Muone Mungu ni mkubwa kuliko hiyo tabu. Muone Mungu ni mkubwa kuliko hizo vita. Don't complain. Jicommit kwa Mungu. Nilikuwa nafundisha jana nikisema ni commitment ama ni complain. Ujichagulie. Ukijicommit kwa Mungu, listen to me watoto wa Mungu. Ukijicommit kwa Mungu, naye Mungu atajicommit kwa mambo yako. Ukijitoa kwa ajili ya Mungu, naye Mungu atajitoa kwa ajili yako. If you do something for the sake of the gospel, and God will do something for the sake of your life. If you are doing nothing, and God is also doing nothing. If you do something, God will do something. Mnasikia msemo ya Bishop? A wise word. Kama hujanisikia, labda imepita na upepo, na mwenye ameipata imsaidie. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ukifanya kitu mbele ya Mungu, na Mungu atafanya kitu. Na kama hakuna kitu nafanya, naye Mungu hakuna kitu atafanya. We serve God of principles. Usifikiri nitakaa hivi tu Mungu naye akuje. Hawezi kuja. Bwana asifiwe sana. Some of us ndio Mungu aonekane. Tulikataa urafiki na chakula. Tuwekanga mbali. Ndio kina Daniel wakaambia mfalme, tupe tu mboga tukule tu kwa siku kadhaa, na wale wengine wakule vitu za State House, alafu kuje tupime afya tuone nani ako nayo. Hawa wanafanya wakiomba Mungu, na wale wanakula kwa sababu ni kukula wako nayo. Wakati walipimwa walipatikana hawa jamaa na mboga wana afya kuliko wale ambao wale wengine, mpaka ikabidi Mungu wa hawa aabudiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. So point number 1 ambayo shetani anatumia, he uses doubt. Anytime unakuwa na mashaka, una kutoamini. Unajua utajuaje uko na mashaka?
Acha nifafanue kidogo. Utajuaje uko na doubt? Anytime ambayo you don't take step kwa ile neno ambalo limeingia ndani yako, inamaanisha ulikuwa na doubt. Mtu ambaye ameobey ni mtu ambaye alichukua step kwa the word ambaye alichukua. It's like ukipanga chakula na kwa meza na watu wako na njaa, wala atachukua hatua wanao wakae kwa meza wakule, na kuna ule mwingine naye atakuwa na doubt, hiyo chakula sijui kama ilipikwa vizuri, hawezi chukua hatua. Nani atashiba? Mwenye alichukua hatua. Na mwenye alidoubt, hii chakula inaweza kuwa hata iliwekwa sumu. Kama kuna wengine walienda mahali watu wakakula, yeye alipoenda kulala tumbo ikamuuma mpaka asubuhi, akaendesha akasema aliroko hiyo chakula aliweka sumu, alikuwa anataka kumuua. But the truth of the matter, nikamwangalia nikamwambia alikula na tamaa. Yaani ile chakula zote alitaka, alimake sure kile chakula ameonja. Alafu ile speed ya kung'ang'ana hakuwa anatafuna vizuri, sasa ilikuwa inapangana tu kwa tumbo. So mashini ikakosa kushaka. Zingine imekaa mpaka kwa mbavu, zingine zimeenda mpaka kwa maini. Sasa kweli utakuwa na amani ukilala? Ambie mwenzako ni tamaa. Mpaka unapandika watu tu unawachafulia chini ati walikuwa wanataka kuua na sumu, na kumbe ni tamaa yako, ulikuwa unataka kuonja onja everything. Hata paka nionje sio toka pale kama sijaonja. Uchamesa umefikia kwa ingine anaangusha. Uchatafuna vizuri ingine una ai tumbo ikose kukuuma. Sitakuuma. Na wakati inamaliza kukuuma utaenda kuendesha. Sasa mtu mwambie tamaa ni mbaya, wacha tamaa. Utapandika watu uchawi yenye hakuna. Na ni tamaa yako. Si ni kweli? Kuna watu wanaweza kupandika. Anaweza kuja kwako, umpe chakula ati yako na haraka na kula kula mbio mbio mbio. Tumbo inamuuma njiani, anasema huyu mali nimetoka, mali nimetoka. Huyo ndugu namuonanga ameokoka lakini hajaokoka, alinipea vitu mbaya. Na ni wewe tu mwenyewe unakunywa chai moto moto, hujasema vitu moto, inaenda ikikuchoma kwa tumbo. Unamesa makitheri, hujatafuna mahindi. Sikifika kwa tumbo zinakuumia kwa kutembea haraka, ukitembea tembea kwa barabara inaanza kuleta shida. Alafu anasema huyo ndugu ndiye nakumbuka ni mwinjilisti. Ah, hapana, si mzuri huyo mtu. Alikuwa anataka kunimaliza. Halo! Na ndio shetani anapata nafasi ya kuleta uadui yenye hakuna. Na ni wewe umetengeneza njia ya kuleta uadui. Mpaka anaogopa akienda mahali ya kulangi. Atachunguza watu uone, watu wako na maroho mpaka leo, akienda mahali wa kulangi. Kwa sababu wako na ile doubt. Itakula ikuwe kama ile ingine, bila kujua ni tamaa yake. Bible inasema hata mkikula chakula cha sumu, hata mkanyaka nyoka haitawadhuru. Imani yako ulipeleka wapi wewe? Wacha kuweka imani kwa watu. Mimi nikifika hapa today, nimekula sumu nyingi but I'm still alive. Ukikuwa muoga umepia shetani nafasi ya kuingia ndani yako. Shetani akijua uko na doubt, hata mtu aweke sumu. Kwanza kuna mwingine nilienda akaweka sumu, ni kama nimeona, nikamwambia leta. Nilipromosha. Na nikamwambia Roho Mtakatifu fungua mfereji kwenda kwa choo. Alingoja kuona akasema huyo mtumishi ako na majini. Lazima uonyeshe shetani ya kwamba nina Mungu ambaye ana uwezo kuliko wewe shetani na nguvu zako. Lazima uonyeshe shetani ya kwamba Mungu wangu anaweza kuliko wewe. Mungu wangu ana uwezo kukuliko. My God is so powerful than you. Don't fear. Nilienda kwa mganga nikakunywa chai. Nilienda kwa mganga nikamwambia leta chakula. Alipika ugali. Yes. Akaleta. Wale nilikuwa nao wakasema, Bishop, sisi tumeshiba. Sisi hatuwezi kula hapa. Nikamwambia lazima nionyeshe mganga ya kwamba the God I serve is so powerful kuliko madawa na majini zake. Let me show him.
Let me prove him that the God I serve is so powerful. Hallelujah. Nikakula, nikaitisha maji ya kukunywa. Nikamwambia ongeza mboga nyingine, akaongeza. Hallelujah. Nikaambia Mungu sikulangi sana lakini leo nipe appetite, maana hapa nataka kuonyesha mganga ya kwamba I serve a powerful God. Praise the name of the Lord. Nilipomaliza mganga akaniangalia akaniambia uko sawa? Nikamwambia kwani kuna shida? Na nilipomaliza akaniambia kama umemaliza hiyo chakula na hakuna kitu nimefanya kwa tumbo yako, nataka kuokoka. Kumbe alikuwa ameniweka, alikuwa anataka kumaliza mhubiri. Sema leo amekuja mwenyewe nataka kumumalizia tu hapa hapa, ndio niwaambie kijiji mzima nina nguvu. Akatoa majini ngapi? 3. Sema hii ninunua 15,000, hii ninunua 30, hii ninunua 60. Na kila chini iko na kazi yake. Nilichoma. Uliona si mimi ndio huyu? Si mimi ndio huyu? Ukiwa na mashaka, shetani atapata nafasi ya kukuharibu. Atashusha imani yako. Enda mahali penye hata watu waendange, enda hapo waonyeshe. Hata kama unasikia kwa mashaka, nipigie simu niambie Bishop naenda mahali fulani niweke kwa maombi. Ni utume mbele malaika wako Michael akutangulie mbele. Asimame na panga, akiona sumu nawekewa anakoroka sumu kwake, ikikuja inakuwa spices. Sema Bwana niondolee roho ya mashaka. Shetani anayetumia mashaka ndani yangu ninamrenda powerless. Unajua mashaka, ukikuwa na mashaka uange ina reduce the level of your faith. Inafanya imani yako ilikuwa 100% inakuja 70. Na ikiona ikiongezeka inashuka mpaka inakuwa 40. Inakuteremsha mpaka unajipata kuna 10%. Doubt. Haki sijui kama hii Nairobi Mungu atanibariki. Haki sijui kama naendelea. Haki. Wewe unaona kama mimi naombanga vizuri, unaona kama nitafaulu. Doubt. Ukiwa na ile mashaka hutawahi. Jiambie ya kwamba hata maisha ikuwe magumu kiasi gani, I know the God I serve. Lazima nitabarikiwa. Lazima maisha yangu yatakuwa sawa. Lazima watoto wangu wataendelea na watasoma na maisha yangu itakuwa sawa. Shetani upende usipende, ninafaulu mimi huyo. That's the medicine. Mashaka ni mbaya. Tomaso atipaka ashike kwa alama aseme, Yesu hapa ndio alikutunga msumari. Oh, nimeamini kumbe ni wewe umefufuka. Mpaka mtu ushaona like neno ikipita mtu anachukua hatua ya kubarikiwa. Na mwingine anataka asikie mtu akitoa ushuhuda vile alibarikiwa ndiye akuja afanye kitendo. Already hiyo neema iliisha. So na kwangu umechelewa. Bwana asifiwe sana. Unakwanga umechelewa. Hiyo neema inakuanga imeshatoka, imekuja neema nyingine. Sasa hiyo neema ikikujanga, wale wengine wanakuwa chap chap, wanatap, wanachukua baraka, wanaenda. Wewe ndio unaamkanga mwisho mwisho ilienda kwa sababu kuna mashaka. Watu wa mashaka tena hawachukuangi nafasi ya kwanza kuchukua hatua, wanakuanga so slow kuchukua hatua kwa maana wana mashaka ndani yao. Hawako na ile roho ya kutoamini ndani yao. Sasa kuchukua hatua, wako na snail anointing. Kabla uchukuanga hatua, watu walichukua hatua kitambo wakamaliza, yeye ndiye anatokelezea. Sasa roho akiniambia nipeane bahasha kitu fulani, utaona mtu anachukua, mwingine anangojea ushuhuda. Anasema nilisikia mlikuwa mnapeana bahasha Bishop, ya bahasha watu zilibaki ama ziko? Mashaka too late, kila wakati anachelewa sababu ya kudoubt. Mwingine anachukua lakini baada ya amini anachukua kwa sababu watu wanachukua. Utaona kitu ataweka ndani. Roho imesema weka kiwango fulani, yeye anaweka 100 ndani. Doubt. Unajua doubt nyingine pia unakaa unajificha tu, jifanye pia. Unaona kuna watu wengine tu wanaona hata pia mimi nionekane natoa. Lakini ndani yake roho yake anamwambia hauko kwa hii nafasi, wewe ni kusindikiza tu. Ushaona like manamba kwa stage. Tao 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 tao, anapiga gari, anasunguka, anapiga pika, wamebaki wawili, wamebaki wawili. Lakini yeye hata hajui fair.
Hajawahi lipa. Gari itajaa iende, abaki wapi? Kwa stage. Akiuliza town inakaaje, anakumbuka tu Ambassador na Hilton. Bila kujua hata Hilton imehama. Hizo kile times yenye tulikuwa tunakuja sisi tulikuwa tunaambiwa ukipotea shika tu Hilton. Achana mambo hizo ghorofa zingine. Hilton ndiyo ilikuwa the tallest building. Lakini ilipita. Number 2. 6 things the devil wants for your life. Number 1, for you to doubt God. Number 2, for you to live in fear. For you to live in fear. Life in Christ is life not in fear. Maisha katika Kristo sio maisha ambayo inafaa kuwa na uoga. Psalm chapter number 34 and verse 4. I saw the Lord and he answered me. He delivered me from all my fears. Nilimtafuta Mungu na yeye akaniokoa kutoka kwa uoga wangu wote. Sijui kama Kiswahili inasema hivyo. 34:4 Zaburi
Inasema hivi, nalimtafuta Bwana.
Yeah. Nilimtafuta Bwana akanijibu kutokana na hofu yangu yote. So ukimtafuta Mungu anakuondolea uoga. Kama unamtafuta Mungu na uko na uoga, hautafuti Mungu vizuri. Kama unatafuta Mungu na kuna uoga ndani yako, shetani amepata nafasi ya kupanda mbegu ya uoga ndani yako. Na hiyo ndio shetani anatumia ku make sure file yako iko open kila wakati. Na ndiye amekufungulia uoga. Kuna wakati nilienda kesha kule sehemu za Kangemi, Mau Mau ilikuwa mbaya, saa 12 huwezi pita. Brother mwingine akaniambia nimngojee akule ndio twende. Hii kule saa zingine si mzuri bana. Saa zingine ukifanya kazi ya Mungu unatupa chakula mbali kiasi. Hello? Tukateremka sisi saa 10, saa 1:30. Wacha tufika hapo tu. We! Kwanza mimi ndio walilenga. Vijana 12 na mapanga kwa giza, lakini hizo panga zilikuwa zinawaka. Yaani wamenisurround nazo. Ukifanya hivi inakukata. Ukifanya hivi inakukata. Ukifanya hivi inakukata. Ukifanya hivi inakukata. So jamaa tu unasimama tu straight. Sasa kama ndani yako kuna karoho kawoka, unaweka your last prayer. Bwana, natubu dhambi zangu nichukue vile niko. Lakini mimi sikusikia any fear. Nikajua woka ingenipiga, hawa jamaa wangenikata. What I did, niliambia Mungu, mimi ndio mhubiri wa hiyo kesha. Kwa hivyo Bwana, ukiruhusu hii mapanga yanikate, watu watavunjika moyo, kesha itakuwa mzuri. Usikubali mhubiri awekwe panga. Watu wakisikia mhubiri amekatiwa Mau Mau, Mungu, hiyo kesha watu wataomba, watavunjika moyo. Usiruhusu mioyo za watu Mungu zivunjike. Ruhusu mtumishi wako afike kwa kesha akiwa salama. Nikasikia roho ikagusa, kumbe wanakuanga na wakubwa wao. Wakubwa wao wakaambia, wekeni mapanga yenu chini. Nikasikia chini. Wakaniambia, na mko na sweta nzuri na jaketi mzuri ya baridi na viatu, siko na joto. Yaani wakaanza kuadmire na wakaambia huko mbele kuna wengine. Kwa hivyo wacha tuwasindikize ndio wale wa mbele wasiwataka. Do you know walitupeleka mpaka kwa mlango ya kanisa. Na wakatuambia, na Mungu awabariki sana na mtuombee sana hii kazi tuache. Kama ningelikuwa na uoga nitetemeke, wajamaa wangetukata na wangetuibia. But imagine hawakutuibia, hawakutunyang'anya chochote, Mungu akawapendua, wakafanyika security. So ukikuwa na uoga hii maisha itakupiga. Ukiwa na maisha watu watakukanyagia chini. Ukiwa na uoga adui yako atakutesa.
Ukiwa na uoga hata watoto watakuchekelea. Ukiwa na uoga hata pepo yenye imesaliwa saa hii itakukalia. Uoga inaweza fanya ukose kupita barabara fulani kwa sababu ya uoga. Mimi niliondoa, hakuna barabara mimi siwezi pita. Hata kama ni hatari, hata kama hiyo barabara kuna watu walinikosea wakatoroka. Na pende barabara nipite tukutane tusalimiane. Sema amina. Kama kuna mwingine alinikosea na akatoroka. Sasa akinionanga anatoroka. Nikaambia Mungu, huyo mtu ananionanga mbele anatoroka. Mungu nisaidie tu uniwekee kwa kona yenye tutakutania, kwa kona yenye nyuma hakuna njia, kando hakuna njia, hapo lazima tutasalimiana. Maana sipendi uoga initawale. Hallelujah. Na Mungu ni mzuri, akamleta kwa tulikutania kwa kona, pap, akashtuka. Nyuma hakuna njia, kando hakuna njia, ilibidi anisalamie. Kataa roho ya uoga. Shetani anaweza kuitumia kukunyanyasa maisha yako na kufinyilia chini. Daudi anasema, Bwana ninaomba ushuke uniondolee uofu ndani yangu. Mungu akuondolee every fear, kila uoga ndani yako. Shetani alifungua file. Ukiona una pesa unaogopa kulala njaa, kuwa tayari. Onyesha shetani ya kwamba mimi sina uoga, niko ready kulala njaa. Yes, mimi siogopi. Shetani akisikia namna hiyo utasikia uko sawa na milango zinafunguka. Lakini akisikia una uoga, haki Mungu utaruhusu leo nilale njaa, shetani ataingia na utalala njaa. Na utaamka kama huna nguvu. Ambie shetani, hata kama umefunga njia unataka nilale njaa, lakini nataka uelewe, silali njaa kwa hii nyumba, ninakula neno, nitalala kama nimeshiba kiroho. Anajua huyu mtu anajielewa. Utasikia roho inatembea inaenda inagusa Fero. Inaambia Fero, tumia Cynthia kitu kwa M-Pesa. Unasikia saa 4 hivi kulu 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 inaingia. Cynthia ndio huyo anatoka nje, Mungu naye amegusa M-Pesa achafunga mapema. Si umenunua kakitu. Mpe Yesu makofi mazuri, sema amina. Sema roho ya uoga toka. Usiogope maisha yeyote ya kila aina yeyote. Usiruhusu ikae ndani yako. Shetani ataitumia kukufinyilia chini. Hiyo file sema Bwana Yesu funga. File ya uoga funga. File ya kutoamini funga. Mama fulani alinipigia simu last week. Alikuwa amepakisha 2 months azae. Daktari na sasa ngine Mungu ape language daktari wengine language msio kuongeleshanga watu. Anaambia mgonjwa, wewe mtoto kichwa imeangalia kwa mgongo. Miguu imeangalia huko kwa kitofu. Sasa wewe kwisha. Wewe saa hii enda tu operation na pole wewe kwisha. Yaani aliniambia Bishop, waje nikwambie makocho ilipita. Mpaka daktari anasema si unaona unakochoa, imeanza. Kumbe mpaka mwingine akakuja, daktari mwingine akakuja akasema hawaambiangi hivyo watu surely. Sasa unamwambiaje? Unamwambia vibaya. Hata kutoka hapo akanipigia simu. Nikamwambia fanya namna hii. Kimbia, niko mahali fulani kuja. Hata siku kanisani huko nimwambia mahali penye niko. Nikamwambia mahali penye huko chukua taxi kuja. Unahitaji emergency prayer niponye roho yako. Akafika mahali penye huko. Nikamwambia daktari huyu amekwambia na wacha nao spiritual doctor afanye kazi yake. Nikachukua mkono wangu nikamwekea kwa tumbo, nikamwambia Mungu naweka mapinduzi. Mtoto huyu arudi kwa position yake na akae vile inatakikana akae, angojee siku yake ya kufika asaliwe sawasawa. Alisikia ni kama kuna mungurumo kwa tumbo, watu wanapigana. Akasema Bishop, ama ni mapacha. Nikamwambia a, nimewachilia earthquake. Nikamwambia haya, enda upige scanning. Akasema pesa nimekuwa nayo nimetumia taxi yake siwezi enda scanning. Nikamwambia don't worry, hata mimi naweza fuliza. Nikafuliza, nikamwambia haya, enda. Enda scanning. Akaenda scanning. Haya, nikamwambia nitumie, akanitumia kwa WhatsApp. Nikamwambia wamesemaje? Scanning wamesema mtoto ako sawa.
So shetani hutumia woga ndio aweze kukumaliza. Especially kama mwezi inaenda kuisha hivi. Anakuambia unaona hujapata kazi, hujapata pesa, nyumba utafungiwa. Anakuongelesha. Mpaka unasema ni kweli mimi nitafungiwa raundi hii. Usite, atakuja. Simama mwambie mimi sishtuki hata kufungiwa, wacha kuja ufunge. Come. Akijua namna hiyo anaondoka kwa njia zako. Ambie mwenzako jielewe, toa uoga. Uoga ni shetani anatumia. Yesu toa. Number 3. Number 3, shetani anatumia ufeel ya kwamba you feel insecure. Eh? You feel ushafika kwa point fulani kwa marriage yako, you feel insecure. Ya kwamba hii ndoa ni kama inavunjika. You feel insecure. Ongelesha mtu mwambie wewe wacha kujifanya. You feel insecure. Hii ndoa nikaona kama ushafika mahali unaona kazi ile kazi unafanya, unaona vile tayari kuna neno hapa ni kama tunafutwa. Hii kazi ni kama sikai. You feel in because wakati una feel insecure, unafika mahali unaona like shetani anakuongeza, you feel ya yao, you feel unloved. Eh? Ushafika mahali unaona kama hata ukikaa kanisani unaona kama hapa sipendwi. Unafika paka unaangalia unasema huyu bishop naona mimi hanipendi sana, napendanga fulani na fulani sana. Yaani you feel insecure. You feel insecure. Hata mwenye unaishi naye kwa nyumba hivi unaangalia kama atakuua huyu. Huyu naona hii hata kukula kwa hii nyumba nafaa nikuwe macho. You feel insecure. Sema hata kulala inafaa naye kulala chonjo. Sasa ukisikia anapenduka pia unaona anapenduka. Yaani you feel insecure. You feel insecure mpaka maisha yako tu inakaa namna hiyo. Feel insecure. Akipenduka unapenduka. Yaani unataka tu unajifanya umefunga hii macho lakini umefungua unaangalia. You feel insecure. Hiyo ndio shetani anatumia ukose tu kuona. Kwanza usikie tu ni kama kausikizi kana kushika. Hata ni mtu anaamka anaenda kwa choo, unaona pia nao unashtuka. Sema haya, ni kweli. Ni kama anachukua panga anataka kunikata. You feel insecure. Wakianza kufuta futa kupunguza watu kazini, unasema haya next ni mimi. Yaani you feel insecure. Pata ujipandie mbegu unasema hawa wanaenda lakini mimi si wa kuenda, mimi ni wa hapa. Hallelujah. Shika mwenzako mkono mwambie hiyo spirit katika jina la Yesu. Hiyo roho na sauti ya shetani, you feel insecure, ikuachilie. You feel unloved. Unaona kama you're not good enough. Na feel tu hapa kweli sipendwi. Na kama unaona kweli upendwi, wewe mwenyewe usijipende. Kuna mtu amekukataza kujipenda? Si ujipende ushinde hiyo roho. Bwana asifiwe. Like niliitwa mahali huko sehemu za Kakamega County kwenda kuhubiri. Nilipoenda huko na hii afya yangu yenye Mungu alinibariki ni nzuri sana. Nikapata wengine wana afya wamejaa. Wameenda. So walipoona na kaafya kangu nimekuja tu, unajua mimi sipendangi tabia ya kujionyesha, si mzuri. Unajua kujionyesha ni it's not godly. Sasa wale wameenda wamekaa huko. Mimi nikaenda, kuna mmoja I think alikuwa amenijua akanikaribisha nikakaa hapo mbele. Wale nimekaa na wao hapa, unajua mimi nimepotelea kwa kiti. Na hao wamechomoka. Umeona tofauti? Sasa hawa wanaanza kuniambia, unaona hapa, hapa ni mabishop wanakaa, watu kama nyinyi ni huko nyuma.
Sasa sikumuongelesha na sikutaka kujitambua nasema mimi ni fulani. Hata Yesu alienda mahali hakuwa anajitambulisha ni nani. Hata remember Yesu alikuwa anaenda mahali hata anaponya watu na anawaambia msiambie, anaenda. Unajua ukitafuta sifa ya men utakosa nguvu za Mungu. Sasa wakakaa hapo, nikaona hapa kweli nimedharauliwa na hapa sipendwi. Hawa jamaa wanitambui. Kile nilijiamulia, nilijipenda mimi mwenyewe. Na nikaambia Mungu nipe nguvu ya kujipenda mimi mwenyewe na nijiheshimu mimi mwenyewe. Na mimi mwenyewe Mungu nijiheshimu, maana hawa jamaa wamenidharau na hizi matumbo zao. Lakini Mungu ninaomba tu unipe tu dakika moja, hawa watu wasiende nyumbani, nipewe nikisimama namna hii. Nataka niwaonyeshe kama nguvu ziko kwa mwili. Huyu jamaa naye, kuna watu wengine shetani akiamua kuwatumia hawakuachi. Huyu tu mwingine naye kwanza alikuwa mnono zaidi. Ndio naye sasa kuniwacha mimi. Hata kiti imekuwa ndogo kwake, mimi nimepotelea ndani lakini yeye imekuwa ndogo. Hakuniwacha. Pata ananiambia, nilisema hii ni watu ni mabishop ndio wanakaa. Watu kama wewe wanakaa huko nyuma. Nikamwambia Mungu, umeruhusu tu shetani isiniwache. Sasa the host unajua alikuwa ametarajia nitampigia simu akuje anichukue na gari anilete. Anaambiwa bishop alifika hapo kwa ibada. Shafika kitambo. Sasa masaa ilipofika, akasema sasa wacha tukaribishe mtumishi wa Mungu Bishop kutoka Nairobi. Hii shetani yenye ilikuwa inanisumbua ikabadilisha language, ikaniuliza, na wewe unamjua? Nikaambiwa masaa ikifika tutamjua. Time ilipofika nilisimama. Acha nikwambie, msionange Kisima tunapenda kuimba fikiri tunaimbanga, tunaimbanga ndani ya roho. Hatuimbangi bure. Naimbanga ndani ya roho, na hiyo roho inatembea kwa uimbaji, inafanya kazi. Niliambia tu Mungu nikisimama, ni Mungu nipe tu, hata acha kuhubiri Mungu, hata acha kuomba. Just worship tu, worship tu moja ipike hapa mapepo fulani. Alafu ndio nikikuja kwa maombi nikumaliza. Nilipika tu ka worship moja. Hii shetani kwanza hii kubwa hii ilianguka na tumbo chini, haikujua vile ilianguka. Na bangi ikatoka kwa kilemba ikaanguka chini. Hao wengine walianguka na viti pupu, walikuwa wanafikiria unajua wamezoea tu kuimba na kuimba tu, wanaanza kuimba tu na masarakasi. Mimi niliimba ile ya roho, worship ya roho, ndio maana napenda worship. Nikaimba ya roho ikawapiga, walitoroka. Wakiendanga kuambia huko, wakaambianga msiwahi leta huyo mtu tena huko. Amekuja kutuaibisha. Na wao kukumbuka kwamba hawa ndio waliniaibisha mimi. Walinidharau sana. Hallelujah. Ukisikia mahali ya kwamba haupendwi, jipende mwenyewe. Ukiona mahali hawakutambui, jitambue mwenyewe. Ambie shetani hata ukose kunitambua, nimejitambua. And I know who I am. Niko area. Unafikiri kuliendaje? Nikienda kuhubiri ndio niende kwa maombi, what happened? Ile moto ilitembea huko. Manyoka zilikuja live live, ziliunguanga hapo wakiona hivi na macho. Live. Wacha tunachoma katika ulimwengu wa roho. Lakini hizo zilikuja live live. Watu wakitaka kupika na mafimbo, nikawaambia wachana kupiga mafimbo. Wachana mnionyeshe. Si nyinyi mlisema mabishop wanakaa huko. Sasa wacha niwaonyeshe mahali wanakaanga. Nguvu ya Mungu haiko kwa mwili. Nguvu ya Mungu haiko kwa afya. Halo. Mungu hachagui afya ya mtu ndiye ampatie nguvu zake. Sasa niliinua tu mkono nikaambia msifunge macho muone. Niliwaachilia tu moto wa roho. Zote zilifanya tu, zilichomeka manyoka kama 13. Are we together?
Ambie mwenzako, watu uende mahali ukose kupendwa. Jipende tu, jipende, jipende. Mwambie tena jipende. Don't feel insecure. Bwana asifiwe. If you feel insecure utapeana shetani nafasi. Kama hapo wakati ninge feel insecure, huyu ananikonga, huyu ananikonga, anataka kunitoa kwa hiyo kiti. Nikagundua kuna watu wengine wanaweza tumika na shetani kukutoa kwa position yako, kukutoa katika nafasi yako. Unaona hao walikuwa wanatumia wanitoa hapo niende nijikunje huko nyuma, lakini mimi nilisema hapana, lazima nikae kwa kiti yangu, hata kama sina afya ya kukaa ndani, wacha tu nikae ndani kama omena kwa bahari. Hallelujah. Lakini nguvu ya Mungu itatembea, naye Mungu atapokea the glory. Wewe kaa kwa position yako, kaa kwa nafasi yako, usiruhusu shetani na roho ya kuwa insecure ikakutoa kwa position yako, ikutoa kwa nyumba yako, ikutoa kwa kazi ya Mungu. Kaa kwa kazi ya Jehova. Kama ni secretary, kanyaka secretary. Mliambiwa hapa watu ambao wanajielewa, the women of purpose, wanatembeanga pa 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 pa. Hapa mkuambia hivyo, wanatembeanga pa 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 kama pata, yani na formula. Si wale wenye hawajui wanaenda wapi. Hako tu ni kama mkonge naanguka nyuma. Yaani watu chap chap huku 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 huku. Kama wewe ni secretary, kaa kwa kiti yako sawasawa. Don't feel insecure. Shetani atumie watu kukutoa kwa kazi yako. Kaa kwa kazi yako sawasawa. Kama ni mwinjilisti, wacha kujikunja. Kaa kwa kiti yako mwinjilisti. Kalia hiyo kiti sawasawa. Uambie hamtanitumia, mulete uoga ndani yangu. Kama ni Yesu nitakaa, nitulie sasa, nitatoshea. Shetani anaweza kutumia watu wakutoe kwa kazi ya Mungu, wakutoe kwa nafasi yako, because unaweza kufeel insecure. Unaweza kusema hata nikihubiri watasikia kweli. Wacha nikwambie, hata ukikosa kusikia, kuna kamoja katakupenda, katasikia hiyo neno. Si lazima wote wasikie. Hata Yesu hakuja kwa watu wote, alikuja kwa mtu mmoja mwenye atasema, yes Jesus, here I am. Julius, hata kama hakupendi, kuna kamoja katasikia. Kahubirie. Yes. Hata mimi nikikuja hapa kukuhubiri, sikujangi kuhubiria kanisa yote, na kuja kuambia Mungu mwenye atasikia sauti hii abarikiwe. Tosha. Kwa maana kuna wengine ni Tomaso wamekuja. Hallelujah. Are you getting me? Hiyo ndoa yako hapana kaa 50-50. Kaa sawa kwa hiyo ndoa yako, sema hii ni yangu. Hapana kaa kama mkeni ujielewi. Hadi ukiona bwana unatetemeka, unatetemeka, unatetemeka mpaka unajikocholea. Kaa! Wacha hata mzee ajue nilioa a fearless woman. Hananga uoga. Unajua wanaume saa zingine kama mna habari ladies, niwaibie siri. Hawa wanaume saa zingine wanakuwa tu na roho ya kushutua, wataka kujua roho yako vile iko. Hata wakwangu wamemaanisha. Akiona unakaa ngumu, utaona maneno anakuja anawachana nayo. Anajua yangu ana roho ngumu. Lakini akiona akikushutua unashtuka. Wewe si hata kushukua na kushutua. Hata kuwa na kushutua. Lakini akiona unashtua haushutuki, atawacha. Atasema yangu iko na roho ngumu. Yangu si ukuchi namna hii chuchu chuchu. Hallelujah. Sema mwenzako mwambie nitakaa sawa sawa. Nitakaa sawa sawa. Nitakaa sawa sawa. Hallelujah. Sita feel insecure. Ninajua mimi ni nani. Mimi ni mwanamke bomba. Yes. Hallelujah. Sema tumwambie I am a woman of purpose. Mwanamke bomba, anajielewa, anajitambua, anajua mahali hapo, anajua mahali anaenda. Hallelujah. Anakaa teke teke. Don't feel insecure. If you feel insecure, shetani anapata nafasi ya kukutesa. Asifiwe. Yes. Some of you mnakaa hapa lakini mko very insecure. Very insecure. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ile corona ilikuja, Sisi hatukufunga church. Wacha leo tutoe siri, maana hawawezi kuja kutushika saa hii. Walifunga lakini sisi hatukufunga. Si ndio wapendwa? Na sisi hatukosa kuombea watu, nilikuwa nawekelea mikono. Wengine wanavaa gloves ndio wanawekelea watu mikono, wengine wanafanya dedication ya watoto, wanaweka pistol, maji ndani, wanashtua watoto tua. Kwa sababu ya corona. Mimi nilisema hii corona haiwezi kuja nifanye kazi ya Mungu ni feel insecure kwa sababu hii pepo kuletea uoga. Mungu, nilizaliwa mara moja and I will die mara moja. Paulo anasema kukufa ni faida na kuishi ni Kristo. Pale kuletea hapa kawoga. Si ndio tumeomba mpaka corona imeshuka. Uone mimi ikinishika. Alafu na nilikuwa nilienda nikaombea wengine anafanya amewachia room peke yake. Lakini sisi ndio hawa. Ukikuwa muoga itakukamata. Kiviti ni security. Songeni mbali, kuna corona, songeni mbali. Kuna corona. Fa mask, funga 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 mpaka mapua, funga huko. Nakwambia kwanza watu wenye walikuwa waoga sana ndio walishikwa na corona. Mimi ungeniona na mask, najua polisi yako area. Aje nitoe saa hii siri. Lakini akisha kwenda ilikuwa inatembeanga tu in case nikiwaona. Wasinikule pesa ya bure. Hii pesa inafaa ifanye kazi ya Mungu ama polisi achukue. Ulikuwa unakaa chonjo. Hello? Wewe wakati umekuwa mgonjwa wa corona, uliona nikikuombea, simama huko, simameni huko. Si nilikuwa nakuombea tu vizuri. Si nilikuwa nakuwekelea tu mikono unabarikiwa. Yes. Don't feel insecure. Praise the name of the Lord. Shetani anaweza kutumia hauna kazi, huna pesa, you feel insecure. Don't. Hata kama una chochote, ambie shetani, I'm going nowhere. Nyumbani siendi, popote siendi, I'm here, nibarikiwe. Naye Mungu atafungua milango, utapata umebarikiwa. Pokea roho ya ujasiri. Pokea roho ya ujasiri. Pokea roho ya ujasiri. Usimame kama soja ili uone ushindi wa Bwana, uone baraka ya Jehova. Tunakutisha, tutawachana. Ambia mtu tuwachane, nenda wapi? Siendi mahali, mimi ni hapa. Wewe tutasikana. Siendi mahali. Unanisikia kweli? Mwambie niko hapa, mwambie kifo ndiyo itatenganisha, tutasikana wewe. Siendi mahali. Siendi mahali wewe. Shetani asikuongeleshe unitisha hapa. I'm here. Sijui kama unanielewa hapa. Unaelewa? Lakini ukatetemeka ati ukiniacha tu unajua kwa wanaume ni wengi, sijui wanawake ni wengi. Nani anakuambia wanaume ni wengi, wanawake ni wengi? Wanaume ni wengi lakini wenye si wa kuoa. Wanawake ni wengi lakini si wa kuoleka. Sasa yako hapana, usikubali mwenzako atumie na shetani ufeel insecure kwa ndoa yako. Wewe kaa hapo, akikosa kukuachia chakula, chemsha maji kunywa, mwambie niko. Sitoki. Hata ninyime chakula, nachemsha maji na kunywa, naweka chumvi. Hallelujah. Sema hallelujah. Lazima make sure umefunga shetani pande zote ashindwe kabisa. Hapana kaa hapo kucomplain. Wacha akuje umeweka mguu juu ya ingine, unakunywa maji moto anafikiri iko na sukari ndani. Mpe pia akunywa, naona ni chumvi. Sasa pia niliambia sitaki maneno, nataka kuona kazi ya Mungu ya nyumba. Si jamaa atatoa pesa. Si budget imeanza kuingia. Si umemshinda shetani. Lakini ukicomplain utafukuza jamaa ataenda. Hatumesikia bwanangu alikuwa na kamsichana mahali. Nitaenda. Nitaenda. Nitaenda umulete. Nitaenda umulete. Nitaenda umulete. Nitaenda. Hauliko? Paka unatoa kisungu. Paka unamwambia kisungu amkoni na hujaenda huko hapo. Unaelewa? Shetani umempea nafasi. Mwambie hata nini ifanyike, niko hapa. Haleluya. Mimi ni wapi? Hapa. Niko hapa. Namwambia kama una habari, tunalea watoto pamoja.
Yes. Na ukiona anakusumbua sana mwambie kwanza niko na appetite ya kupata mwingine. Inua mkono pia mwenzako hata ili mwambie hapo sawa. Shetani lazima ashindwe. Hallelujah. Ukisikia watu wanaibiwa, don't feel insecure ati kuna wizi imejaa kila mahali. Not everybody ataibiwa. Inategemea ni nani mwenye ako na roho ya kuibiwa utaibiwa. Ukisikia watu wanaibiwa, don't feel insecure. Waambie wajari wakuje mahali penye niko. Waambie yangu watakufa. Like saa hii vile tunaelekea mwaka kufunga. Saa hii kuna watu wanainua madhabahu, wanajenga za kishetani ya kumalizia watu kazi wakianza mwaka mpya, kuharibu maisha yao. Wengine mumetekewa, mkienda Krismasi madhabahu wameshainua mbaya. Ukiendanga Krismasi madhabahu imekungojea, inakupepeta, ukiendanga ukirudi imekumaliza. Mama yako inaharibika. Haleluya. Wametengeneza kutoa sacrifice kwa mabarabara, damu yao inyonywe. Sema Bwana Yesu, damu yangu ni chungu kwa Illuminati. Damu yangu ni chungu kwa shetani. Damu yangu ni chungu kwa wachawi. Damu yangu ni uchungu kwa waganga. Damu yangu ni chungu, ni chungu kwa kazi ya shetani, ni uchungu kwa ufalme wa giza. My blood ni chungu. Hey. Sema ni chungu. Inua mkono, sema damu yangu ni chungu. Ni chungu kwa shetani. Ni chungu kwa Illuminati. Ni chungu kwa devil worshiper. Hata watoto wangu, hata familia yangu. Hii kipindi ya mwisho mwisho, damu yangu ni chungu. Wewe si nyonya yangu. Ni chungu. Hii. Sema ni chungu. Umenishikanisha? Nilikuwa nikwambie sita, lakini wacha nikwambie tatu. Tutaendelea siku nyingine. Ama tuendelee next week. Eh? Ndio upone vizuri. Ndio uone Mungu katika maisha yako. Because haya mambo yenye unaona ni shetani anayatumia ndio aweze kukushusha wewe chini, lakini mwambie round hii. Hallelujah. Hata uende kazi mahali wakwambie huku kazi watu wakaangi, mwambie ina depend mtu alikuja na Mungu gani. Mimi Mungu wangu ni wa kukaa hapa, ninakaa na hii kazi naifanya. Msinitishe na roho ni feel insecure eti nisitakaa hapa. I'm here to stay. Na hapa lazima nitaendelea. Nitapiga maendeleo kwa hii kazi. Na ile pesa nitapata mshahara yoyote kwa hii kampuni, nitaendelea mimi. Mimi nitaendelea. Mungu anatenda. Wewe ambie hiyo anti wako, umeroka wengi, sasa nimeamka. Mimi uniwezi, nitakumaliza. Haleluya. Nataka niombee mtu leo mwenye anasema kuna mtu kwa familia ametesa watu wengi, nataka mimi Mungu aniinue, mimi ndio wa mwisho kuguza, nitamnyorosha na mupeleke, nimufix mahali anafaa kufikishiwa, na nimuweke mahali hajawahi wekwa na watu wote. Ameharibu wengi, ametesa wengi, amefunga wengi, ndoa za wengi ameharibu, maisha ya wengi ameharibu, lakini mimi ni wrong number. Mimi ni wrong number. Mimi ni wrong number. Nitamuweka mahali anafaa kuwekwa. Sema pa. Nani huyu anataka nimwombee? Nani huyo? Asema mimi kuna mtu amehangaisha watu sana, mimi ndio nataka kumhangaisha sasa. Hallelujah. Nimekuambia Mungu angalie afya. Mungu angeangalia afya wapendwa, mahali nilienda Kakamega hawa jamaa wangeniangusha, lakini Mungu hakuangalia afya. Hallelujah. Nguvu ya Mungu ikitembea inatafuta moyo ulio tayari. Moyo uko tayari kutumika. Kujitoa kwako kutasaidia, kusimama kwako kutasaidia, kuvunjika kwako kutasaidia. Hata Bible inasema yeyote atakayenyenyekea ndiyo Mungu atainua. Yeyote ambaye atavunjika moyo Mungu atamtumia. Yeyote ambaye ana moyo kuvunjika, moyo ambayo unakupondeka, Mungu atamtumia, Mungu atamuinua. Ninaongelesha maisha yako, Mungu atakutumia mpendwa, Mungu atakutumia, Mungu akakutumie, Mungu akakutumie kubadilisha.
Maisha, Mungu akakutumie kuleta mabadiliko. Mungu akakutumie kuharibu kazi ya shetani. Mungu akakutumie kuleta ushindi, kuleta mwangaza. Mungu akakutumie katika jina la Yesu. Sema amen. Nimwabudu nani mimi kama siyo wewe? Nimwabudu nani mimi kama siyo wewe? Hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Nimwabudu nani? Nimwabudu nani mimi kama siyo wewe? Nani mimi kama siyo wewe? Hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Jehova. Nimwinue nani mimi kama siyo wewe? Mwinue nani mimi kama siyo wewe? Hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Jehova. Nimwinue nani? Nimwinue nani mimi kama siyo wewe? Nimwinue nani mimi kama siyo wewe? Hakuna mwingine wa kuinua ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova, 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 wewe ni Jehova, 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 wewe ni Jehova. Sema Jehova, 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 wewe ni Jehova. Sema Jehova, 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 wewe ni Jehova. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe. Sema ni wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana. Sema ni wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe Bwana, ni wewe tunakuabudu Yesu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, Bwana, ni wewe Alfa na Omega, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni